Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetangaza kwamba makombora yake yalilenga vituo vya kamandi za kijeshi na udhibiti, vituo vya ndege zisizo na rubani na maeneo yanayotumiwa na wafanyakazi wa Marekani na Israel katika wimbi jipya la mashambulizi ya kulipiza kisasi chini ya operesheni yake inayoendelea. Katika taarifa iliyotolewa Jumatatu, IRGC ilisema mashambulizi hayo ni sehemu ya wimbi la 87 la operesheni ya True Promise 4 na kueleza kampeni hiyo kama operesheni endelevu yenye hatua nyingi inayolenga miundombinu ya kijeshi na vifaa katika maeneo mbalimbali katika ukanda huo. IRGC ilisema maeneo yanayotumika kuwaficha marubani wa Marekani na Israel yalilengwa na makombora yake na kuongeza kwamba vituo vya kijeshi na udhibiti, anga za ndege zisizo na rubani, maghala ya silaha na vifaa pamoja na maeneo yanayotumiwa na majeshi ya kigaidi na marubani wa Kimarekani na Kizayuni yalishambuliwa katika wimbi hilo jipya la mashambulizi ya Iran. Kulingana na taarifa hiyo, mashambulizi hayo yalifanyika katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na misingi mitano ya Marekani katika eneo hilo na vituo vya kijeshi kusini, katikati na kaskazini mwa maeneo yanayokaliwa na Wapalestina, ikiwa ni pamoja na Ghuba ya Haifa, Kiryat Shmona, Tel Aviv, Beersheba, Dimona, Al-Kharj, Jufair, Victoria na maeneo mengine. IRGC ilisema mashambulizi hayo yalitekelezwa kwa kutumia makombora ya ballistic yenye nguvu ikiwa ni pamoja na Emad pamoja na Khorramshahr-4 pamoja na ndege zisizo na rubani za kujitoa muhanga. Taarifa hiyo iliongeza kuwa operesheni hiyo ilijumuisha pamoja, endelevu na yenye hatua nyingi ilianza majira ya asubuhi na bado inaendelea. IRGC pia ililaani shambulio la kisiasa na lisilo halali lililotekelezwa na utawala wa Israel dhidi ya vituo vya kutengeneza maji safi huko Kuwait na kuliita kuwa ni ishara ya unyang'anyi wa majeshi ya Kizayuni. Ilisisitiza kuwa misingi na wafanyakazi wa Marekani pamoja na vituo vya kijeshi na usalama vya Israel katika maeneo yanayokaliwa na Wapalestina bado ni maeneo makuu ya operesheni zake.